Mtazamaji, kama ilivyo ada kila siku ya Jumatatu tunaingia kwenye KigodaChako, tunamzungumza mengi kuhusu siasa za kitaifa na vile vile masuala ambayo yanafanyika kule kwenye kaunti. Kaunti ya Kilifi imegonga vichwa vya habari siku za hivi karibuni baada ya watu 73 kufa katika eneo la Shakahola. Lakini hawakuanzia pale, walianzia mchungaji ambaye anaelezeka ni Paul Mackenzie, alianzia kwenye kaunti ya Kakamega, eneo la Mumias, kule ambako anatoka mgeni wetu Kigodani siku ya leo, Fernandes Barasa. Karibu sana kwenye KigodaChako.
Asante.
Sasa huyu mchungaji alianzia kwenu nyumbani. Najua huku wa gavana wakati huo. Lakini kuliendaje mpaka akafukuzwa kutoka Mumias akaelekea kule Malindi? Sijui kama umepata zile ripoti.
Kwanza mimi nimepata ripoti ya kwamba Paul Mackenzie amekuwa Mumias, lakini nimeanza kumjua baada ya kisa ya Shakahola. Sikuwa namfahamu hata kidogo. Yeah.
Wasimamizi wa masuala ya usalama pale najua huwa mnafanya mikutano nao. Pengine wamekuguzia lolote kumhusu?
Hawajaniguzia lolote, lakini jambo ambalo limejitokeza wazi ni kwamba kumekuwa na collapse of information haswa kwa wale national intelligence. Ukiwa na visa ambavyo tumeona kule Kilifi, ni wazi ya kwamba kulikuwa na ile lapse na security agencies, kwa sababu mtu hawezi fanya visa kama hivyo kwa miaka mingi bila kuchukuliwa hatua. Na jambo ambalo kwanza nasikitisha kwanza ni vile jamaa alikuwa ameshikwa mwaka wa 2018 akaachiliwa. Hiyo inamaanisha jamaa ambaye alikuwa anafanya ile shughuli yake ya cult, askari walikuwa wanaelewa hiyo shughuli. So ukiangalia investigation ambayo inatakana ifanywe, kwanza watu ambao inatakana wachukue responsibility ni maafisa wa security. Kwa hiyo hao ndio wametuangusha. Yeah.
Tufike pale Shakahola kidogo. Idadi ya maafa inazidi kuongezeka huko Shakahola, Kilifi, baada ya miili 26 kufukuliwa hii leo na kufikisha idadi ya watu ambao wameangamia kule 73. Tumsikize Kevin Mutai ambaye ameshinda eneo hilo.
Ufukuzi wa miili ya watu walioangamia kutokana na dhehebu la Paul Mackenzie uliendelea Jumatatu, miili 26 ikifukuliwa. Eneo hili lina halaiki ya makaburi, ikihofiwa kwamba idadi zaidi ya wafu itaongezeka kwani miili 65 imefukuliwa. Sasa idadi ya waliofariki kutokana na imani hii imefika watu 73.
Terrorists use religion to advance their heinous acts. People like Mr. Mackenzie are using religion to do exactly the same thing. I want to say that the government of Kenya, and I have instructed the agencies responsible to take up the matter and to get to the root cause and to the bottom of the activities of people who want to use religion to advance weird, unacceptable ideology in the Republic of Kenya that is causing unnecessary loss of life.
Inspekta mkuu wa polisi Japheth Koome, mkurugenzi wa idara ya upelelezi Mohamed Amin na wakuu wa usalama walizuru eneo la maafa. Koome amesema kuna watu wakiwemo viongozi wengine wa kidini ambao wanachunguzwa kufuatia kisa hicho na watachukuliwa hatua kali.
And we arrested him. Not once, on a number of occasions, and you have presented it before the court of law. And then DPP will argue the matter before court. Then a decision is made by the court of law.
Mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji kwa upande wake anasema ofisi yake itashirikiana na idara ya polisi kushinikiza mashtaka makali zaidi dhidi ya Mackenzie.
We will probably consider even charging the individual on crimes to do with terrorism, such as radicalization. And one reason is we're going to do that is because it will give us a chance to have these individuals in custody for as long as we can.
To be able to finish the investigations here.
Watu 9 waliokolewa leo na idadi kufika 29, huku mshukiwa mmoja akikamatwa baada ya kupatikana akiwahubiria baadhi ya wafuasi wa dhehebu hilo ndani ya msitu huo.
Nikisha kutafuta bwanangu alikuchapa mwezi wa 10 tarehe 12. Akaniambia ameenda Jerusalem kwa Mackenzie kutafuta Yesu jangwani.
Anataka kuokolewa maanake anataka kuona Yesu. Hivyo ndio anatuambia. Hata nimemuuliza mambo na sister yangu, anajua penye yako na ako karibu kufa. Kumaanisha anafaa okolewe mapema kabla afe.
Be careful with these religious beliefs. Extremism, radicalization will not be allowed. Because that is what happened here. People are radicalized. I mean, how does somebody tell you not to eat and you don't eat?
Shughuli ya ufukuzi ilisitishwa baada ya mvua kunyesha, ila itaendelea kesho Jumanne. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki akitarajiwa kufika eneo hilo. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Kilifi.
Asante sana Kevin Mutai na taarifa hiyo, ambaye amekuwa kule kwa siku kadhaa akifuatilia taarifa hii ya mauaji. Wanasema kwamba Mackenzie atafunguliwa na mashtaka ya ugaidi. Gavana, inaonekana ulisema maafisa wa polisi wanastahili kuchukua majukumu ya kufeli katika hali hii, lakini wao sasa wamerushia mahakama.
Hiyo faili nitakana tuchunguze kwa kina kabisa, kwa sababu vile nimesikia ODPP akisema lazima huyu jamaa this time round achukuliwe hatua kali. Hata ile swala ya ugaidi, hiyo ndio itakuwa mashtaka ambayo inaambatana na vifo ambazo tumeona karibu 72, na inaonekana pia labda kutakuwa na visa vingi. So mi naona kama tumefika mahali ambapo huyu jamaa inatakana achukuliwe hatua kali sana. Lakini jambo la muhimu, askari wa polisi inatakana pia wafanye proper investigation ili tujue ni watu wangapi ambao wamepotea na hawajapatikana, hata kama shughuli ya kufufua maiti inaendelea.
Kuna wale ambao wameanza kulaumu kaunti ya Kilifi kwamba kwa nini hawakujua hili likifanyika. Wewe ukiwa mmoja wa magavana ambao hii leo umekuwa na kikao na mlikuwa na magavana hao wote, Kilifi gavana anastahili kubeba huo mzigo?
Sio tu mambo na county government peke yake, kwa sababu ukiangalia hata serikali kuu, tuko na wale nyumba kumi, tuko na village elders, tuko na wale assistant chiefs. So mi naonelea kwamba idara yote ya administration lazima pia wajibu maswali, kwa sababu haiwezekani visa kama hivi zinaweza kuwa zinafanyika pale na hakuna mtu anatoa habari. Lakini ukiangalia vile polisi wameongea, inatakana pia tuchunguze vile huyu Mackenzie alishikwa, alikuwa ameshikwa kwa sababu amefanya nini? Labda ilikuwa tu mambo ya ugaidi, lakini ukiangalia saizi evidence ambayo tumepata inaonyesha ya kwamba huyu jamaa alikuwa achukuliwa hatua mapema sana. Yeah.
Sasa viongozi wengi wakiwemo wanasiasa kama nyinyi mmeanza kusema kanisa zianze kudhibitiwa. Wewe unahisi kanisa sasa ni wakati kuwe na sheria kali?
Ya, hiyo lazima inatakana ifanyike kwa sababu kanisa kama hazidhibitiwi, tutapata kuna zile kanisa ambazo zinafanya shughuli kama ya Mackenzie na wanafanya radicalization, yaani ugaidi. So ni jambo ambalo inatakana tukuwe na sheria kali sana ya kudhibiti mambo ya makanisa. Yeah.
Lakini utadhibiti vipi kanisa? Watu wanasema mhubiri awe na degree au shahada, ni wito, wale wanasema ni calling kwa kimombo, au itadhibitiwa kivipi kanisa?
Hiyo sasa tutapatia changamoto wale ambao wanatengeneza sheria. Unajua sasa sisi kama magovernors,
Lakini wewe ni mwanasiasa kutoka mahali ambapo sababu kama kanisa lenyewe lilianzia Kakamega, ikiwa lingedhibitiwa kabla lianze, hatungekuwa hapa.
mimi ni mwanasiasa. Unajua kudhibiti makanisa sio tu mambo na degree ama nini. Unaangalia huyu jamaa Mackenzie, mafunzo yake imekuwa ni ugaidi, yani radicalization. Ndiposa hiyo kudhibiti makanisa inamaanisha labda baada ya miezi 3 ama mwaka mmoja, lazima tuwe na kitengo cha serikali ambayo inachunguza hizi kanisa ambazo tumepatia license, zinahubiri Mungu wa kawaida ama ni mambo ya ugaidi ambayo wanahubiri pale. Hiyo ndio inatakana ifanyike, kwa sababu baada ya kufanyia udhibitishaji lazima tuwe na ile monitoring and evaluation kuhakikisha kwamba mambo ambayo wanahubiri ni mambo ya kidini, sio mambo ya ugaidi.
Tuingilie swala ambalo sasa mumekuwa hapa Nairobi, najua umetoka Kakamega kuja Nairobi kuzungumza swala la fedha. Kaunti kwako kukoje? Hali iko vipi? Mnalia kweli?
Hali kwa kaunti zote iko mbaya. Kakamega tunajaribu kulipa mishahara lakini baada ya kukopa kutoka kwa benki. Tumelipa mishahara ya mwezi wa tatu, pia mwezi wa pili na mwezi wa tatu wa kwanza Januari, baada ya kukopa kwa benki ile short term financing. Ukiangalia pesa ambazo tunadai serikali kuu sasa hivi ni kuanzia mwezi wa pili. Mwezi wa kwanza walipatiana pesa wiki iliyopita, lakini bado hajapata kwa akaunti yetu.
Pesa za Januari mmepata wiki iliyopita
Zimepatiwana kwa Central Bank lakini bado hazijafika kwa akaunti. Pia kuna process ambayo pesa zikishatoka kwa Central Bank zinaenda kwa ile inaitwa County Revenue Fund. Hiyo ilifanywa wiki iliyopita. Baada ya kufika kwa County Revenue Fund, pia tuko na process ambayo lazima counties zitume cash flow kwa control of budget. Atachukua tena wiki moja. Kuanzia labda wiki ijayo ndio county zinaweza pata pesa kwa kaunti yao ili kufanyisha matumizi. Hivi sasa pesa ambazo tunadai ni shilingi bilioni 94,
94.
94.4 billion. Hizo ni pesa za mwezi wa February, mwezi wa March, pia April. Kuanzia February tunahitaji shilingi bilioni 31 karibu nukta sita. Mwezi wa March bilioni 29 karibu nukta nne, na mwezi wa April bilioni 33.3. So hiyo total inakuja 94.4 billion. Ndiposa leo tumekuwa na kikao na wenzangu wa 47, tukaamua ya kwamba ikiwa wiki mbili zijazo tutakuwa tumepokeza pesa zote 94 billion, itabidi tufunge kaunti kwa muda.
Sasa mnafunga kaunti lakini unasema pesa zitaanza kuingia za Januari wiki ijayo.
Ukiangalia pesa ya Januari ikikuja, ndugu yangu, inaenda kulipa madeni. Nimekuambia counties hivi sasa kama Kakamega tumesota sana, tumekopa mpaka yani pesa ikikuja jambo la kwanza ni kulipa madeni.
Wanasema mmesota.
Tumepakisha saa hizi miezi mbili tufunge mwaka, kwa sababu tunafunga mwaka financial year mwezi wa 6. Hatutaki kuanza mwezi wa 7 ambayo ni financial year kama tuko na madeni. Ndiposa tumepatiana ile ilani ya kwamba ikifika wiki mbili zijazo kama hatujapokea pesa, kwa sababu hakuna haja ya kwenda kwa counties na hakuna pesa, hakuna services mnapatiana, madaktari wajalipwa, hakuna madawa mnanunua. Hilo limesinikisha viongozi wote wa 47 counties ambao tumekutana nao leo kwa kutoa ile habari ya kusema ya kwamba kama tutakuwa tunapatia pesa 94 billion itabidi tufunge kwa muda.
Kuna swala pia mnasema kwamba hamtaki swala la iwapo mnatoa ushuru kule kwenye kaunti, hamtaki serikali kuu ijulishwe. Mmepinga sana swala hili.
Ukiangalia katiba, tunafuata katiba ndugu yangu. Katiba under Article 209 inasema ya kwamba national government na serikali ya ugatuzi are distinct. Ukiangalia sheria ambayo saizi haiko kwa National Assembly, inaturudisha nyuma miaka 10 iliyopita, kwa sababu serikali za ugatuzi tuko independent. Pesa ambazo tuna collect saizi ni pesa kidogo sana kwa kulipa leseni za soko na entertainment. Pesa mingi sana zinakolektiwa kule national government na KRA. Ndiposa tumesema sheria kama hii inaturudisha nyuma miaka 10 iliyopita, na pia ni threat kwa mambo ya ugatuzi.
Unatakana kuwa na ile independence, sio ati watu wa ugatuzi, yani zile counties wakiwa wanategemea National Treasury ili kutoa mambo ya ushuru.
Kama kaunti yako, pesa ambazo unapata kwa kila mwezi, tuseme kaunti yako ya Kakamega, mnapata mapato aina gani kutokana na kaunti ya Kakamega? Sio zile ambazo zinatoka kwenye serikali kuu. Mnapata milioni kama ngapi hivi?
Ukiangalia average kila mwezi ni kama milioni 100. So kwa mwaka mzima hiyo ni 1.2 billion shillings.
Serikali inasema mwanze kujitegemea.
Haiwezi ndugu yangu, serikali utajitegemea haje ikiwa ushuru wote 85% National Treasury through KRA ndio inafanya hiyo collection. Ni vigumu sana kuangalia counties kama mzigo. Hiyo ndio kitu ambayo tunaongea na tunaambia serikali kuu, counties sio mzigo. Katiba mpya ilitupatia serikali kuu na serikali ya ugatuzi. Na ukiangalia zile changamoto ambazo tumekuwa nazo zinahusisha mambo ya pesa. Tuko na zile functions ambazo katiba inasema zifanyiwe kwa counties, mambo ya afya, mambo ya kilimo, tuko pia na mambo ya environment, kununua mbolea. Hizo functions lazima pia tupate pesa ya kutosha. Upande wa Transition Authority kulikuwa pia na wafanyakazi ambao tulitoa kwa zile local authorities, tuko nao kwa counties. Tuko pia na wale ambao tumeandika kazi. So utakuta ya kwamba zile pesa ambazo tunatumiwa,
Kuna ghost workers kwako, wanasema kuna ghost workers wengi sana ambao wamepatikana wakati mlichukua usukani.
kwangu hakuna ghost workers, nilifanya audits. At least hilo ndio jambo ambalo nashukuru Governor Oparanya kwa sababu alikuwa na mikakati sawasawa. Mimi nilifanya ile audit nikakuta kwamba hakuna ghost workers Kakamega.
Iwapo katika kipindi cha wiki mbili ambazo mnasema mtafunga kaunti, hii inamaanisha nini kwa mwananchi ambaye anapokea huduma kutoka kwenye serikali, kwenye hospitali, kwenye maabara ambayo iko karibu nao? Inamaanisha nini kwa hawa Wakenya ambao unawahudumia?
Ikiwa tutapata pesa itabidi sasa wananchi pia waelewe, kwa sababu saa hizi tuko na changamoto kubwa sana. Wananchi hawaelewi hakuna pesa tumepata ya kufanikisha maendeleo, kwa sababu ukiangalia Kakamega, baada ya kuchukua watamu kama gavana wa pili, nilikuwa na zile pesa kidogo nikanunua madawa karibu milioni 130. Tumelipa pesa ya bursaries, tumenunua mbolea. Pesa imeisha ndugu yangu. Hakuna maendeleo tunaweza fanya kule mashinani. Tuko na suppliers ambao nitakana walipwe. Madawa tulinunua miezi 3 peke yake. Ilinunuliwa mwezi wa pili, saa hizi madawa imeisha. Kama hujapata pesa itakuwa vigumu sana. Na tukifunga counties ndio wananchi pia wataelewa hakuna haja watu kuja kwa counties ama mtu anakuja kwa hospitali na hakuna madawa.
Unahisi iwapo kutaendelea hivi hata wewe kiti chako cha ugavana huenda kikawa motoni miaka 4 kutoka sasa? Siasa zitachacha, uelezwe mlifunga kaunti.
Unajua kufunga county, hiyo ni jambo moja ambalo tumejadiliana sana leo. Na hiyo pia ni kuonyesha ya kwamba kama magavanas tuko na ile hali ya kufanyia watu kazi. Tuko na zile manifesto ambazo tuliambia watu tutawafanyia. Lakini kama hakuna pesa ndugu yangu itakuwa vigumu sana. Najua serikali kuu wamesema pia wanang'ang'ana hapa na pale. Ndiposa tumepatiana notice. Hatukusema tufunge counties leo. Tumepatiana ile notice ya wiki 2. Najua baada ya wiki 2 pia tutakuwa na kikao kama magavanas. Alafu sasa tuamue nini tufanye.
Kuna tukimalizia, kuna wazo, kuna baadhi ya magavana nimesikia wakisema chini, sababu Kenya Kwanza inashikilia uongozi wa baraza la magavana likiongozwa na gavana wa Kirinyaga, huenda hakuna ule msukumo wa kusukuma serikali yake kuzilipa kaunti. Ni kweli?
Labda ni mambo ya magazeti kwa sababu ukiangalia
Magazeti sisi ndio tunaandika.
kwa upande wa shirikisho ya pesa ndugu yangu, magavana tunaongea lugha moja ama sauti moja. Sababu ukiangalia huduma ambazo wananchi wanataka, sio wananchi wa Kenya Kwanza ama Azimio. Tunaongea lugha moja.
Ndiposa leo pia tumekuwa na presa ambayo magavana zote wamekuwa pale. Mwenyekiti wetu ambaye ni gavana wa Kirinyaga, sisi tuko na imani na yeye, na jambo lolote ambalo anaakilisha ni kwa niaba ya counties 47. Hakuna mgawanyo katika COG upande wa Kenya Kwanza ama Azimio, tunaongea lugha moja. Na ukiangalia uamuzi, tulikuwa na mkutano, huwa tunaamua through consensus. Hatupigangi kura kule. Yeah.
Gavana wa Kakamega na mwenyekiti wa kamati ya fedha kwenye baraza la magavana, gavana huyo anaitwa Fernandes Barasa, FCPA. Sasa tuingie kwenye michezo dakika moja. Naelezwa kwamba mwelekezi wangu